Ya zangu sia na mawazo zipo kwako, vitendo bila vikwazo ulinionesha, walinumiza misijali baby, mina koma na wewe, furaha yangu ya moyoni mie niwe nawe, naahidi kukupenda mpaka kufa, acha niwe simu uwe bando, wewe ndo furaha ya mimi maibu ya kama hivyo tu ya. Kama mashabiki ndio wanaongea nimefanya vitu vizuri, yani ni kweli. Kwa sababu gani? Wanaosifia mtu ni mashabiki na ndio wanaoona kazi za mwanamuziki ya. Ndio hivyo ya. Malengo yangu mimi si kusema eti niishie Baraka tu. Na malengo kubwa nifike sehemu mbali na mbali na mbali na mbali. Sasa tutafanya muziki ambao utaniishia Baraka tu ama Fizi hivi. Inabidi tufanye muziki ambao utaenda kimataifa. Mimi na Kalbandika cha kwanza hatupo kwenye lebo moja. Yaani rafiki yangu tu.
Mboko lomboka.
Yeah, kabisa.
Naam, ndugu mtazamaji wa JoFa TV, na leo nakuletea msanii mmoja ambao anaitwa OLAKE Melody, lakini bado sijaenda kwa Olake, nitakuja kuambia msanii wa kwanza tarafani Fizi ambaye alifanya vizuri sana. Unamjua ni nani aliyotoboa nchi jirani za huko Ulaya? Anaitwa Sekorome. Ni msanii wa kwanza aliyofanya vizuri sana na kuimba nyimbo za Kibembe. Lakini leo nitakutambulisha mtu mmoja anaitwa OLAKE Melody, baada ya miezi 10 kuingia pale Tanzania na kufanya kazi vizuri, na kwa sasa amerudi nyumbani na kufanya show zake na watu kumpokea vizuri. Wao nadhani OLAKE Melody kwa kwenda fanya mziki wake pale Tanzania, moja wapo anasema aibu ya Wakongomani wala kabila la Wabembe limeanza kutoka haya kwa sababu wa mziki watoto wa nyumbani wanavyojituma. Je, mambo mengi sana unajiuliza, kweli Wabembe wanaweza kuimba siku hizi? Basi witochi ndoko chane toshimoni OLAKE Melody otuwila ilunge. Na OLAKE Melody tulimkuta muda wa saa 2 za usiku, alikuwa kwenye duka kubwa ambalo la mavazi hapa kwenye jiji letu la Baraka, likikuwa kubwa ambalo linaenda kwa jina la Andre. Basi tulimkuta OLAKE Melody akichagua baadhi ya mavazi madogo madogo na tukamnasa usiku huu, tukapiga naye story mawili. OLAKE, karibu.
Asante sana.
Ila umeshachange jina mtu wangu.
Jina gani?
Wala kuna kwa wengine wakifika Tanzania wanabadilisha jina, ila mara na wewe umebadilisha jina.
Jina gani basi? Unajua naitwa Olake.
Olake.
Ndio jina langu hilo.
Asante sana. La karibu kwetu kwanza.
Asante sana.
Omboko lomboka.
Yeah, kabisa.
Yeah, itakuwa imependeza sana. Yeah, itakuwa imependeza sana. OLAKE, watu wengi wanasema kwamba umeenda fanya vitu vizuri sana kule, au wana watakuwa wamekushobokea tu mambo mengine.
Wanani kushobokea?
Na baadhi ya mashabiki wanakupaka paka tu mafuta tu.
Kama mashabiki ndio wanaongea nimefanya vitu vizuri, yani ni kweli. Kwa sababu gani? Wanaosifia mtu ni mashabiki na ndio wanaoona kazi za mwanamuziki ya. Ndio hivyo ya.
Bado hatujaendelea mbele zaidi, tunataka tujue story yako ya mziki, upokeaji pale Tanzania ilikuwaje, kwa hususa ukiangalia sana makabila inakuwa na ubaguzi kiundani zaidi, hususa tena kabila la Ubembe, maana mengine hawapokelee vizuri sana nchi zingine.
Kufuatana na ubaguzi upande wangu siwezi nikasema hivyo kama kuna ubaguzi, hapana. Ila ubaguzi unakuja, yani unatokea kufuatana na unavyojiweka wewe na hizo kabila zingine. Ya, ila upande wangu mimi no, hakuna ubaguzi wote ule, tunaishi tu vizuri na ndugu zangu, kwa sababu nawachukulia ni ndugu zangu pia. Ndio napoishi mimi, yani wale ndugu zangu mimi ya.
Kweli. OLAKE, watu wanasema kwamba umebadilisha mfumo wa kuimba. Je, mfumo wa kuimba watu walikuwa wakitegemea sana mfumo ambao utaenda nao kule au utabadilisha lugha nyumbani, lakini umefika kule umebadilisha, hata uimbaji wako umebadilika sana. Imekuwaje mtu wangu?
Unajua, nitaweza kaongea kuwa kubadili muziki ama mfumo wa kuimba ni kufuatana na sehemu ambazo ulipo kwanza. Sauti ni ile ile, ila unabadilisha kufuatana na mzunguko ambao unakuzunguka, wanafanya muziki gani zaidi sana. Kwa sababu malengo yangu mimi si kusema eti niishie Baraka tu. Na malengo kubwa nifike sehemu mbali na mbali na mbali na mbali. Sasa tutafanya muziki ambao utaniishia Baraka tu ama Fizi hivi. Inabidi tufanye muziki ambao utaenda kimataifa. Ya, na ndio inabidi tuhige kama wengine wanavyofanya kama hivyo. Yeah.
Na bado hatujagusia kuhusu concert ya kwako, tutakuja kugusia ambao music ambao ulifanya na wasanii wa pale Tanzania kama vile ambao tunawakubali sana huku kwetu Kongo kama vile Barnaba. Kulikuwa moment gani ambao mlifanya nini kwa sababu ya kukutana nyinyi wawili?
Cha kwanza kwa kukutana na Barnaba, nitaweza kaongea kuwa mimi na management. Sasa management yangu ni kazi ya management, wanajihusisha wao kutafuta mwanamuziki ule ambao wanajisikia Olake unabidi ufanye kazi na mwanamuziki fulani kama vile Barnaba. Mimi siwezi nikamtafuta Barnaba, hapana. Management ndio wamtafuta, wakaniambia Olake jitahidi nani jitayarishe kesho kesho yake mwingie studio. Ikabidi hivyo, kafikia siku tukakutana na Barnaba studio tukarekodi, ikawa hivyo. Yeah.
Tumeona kwenye show yako kulipitwa vitu vingi sana na watu wakaenjoy, wakacheza, wakafurahi, baadhi wengine wakavutana kule kwa sababu ya mvuto. Na baadhi wengine tuliona kweli wanakokotana kule mpaka watu wakazimia kwenye show. Ina maana umekuja na dawa mtu wangu?
Hamna hata dawa lolote ile. Cha kwanza dawa kwenye mziki ni kukubalika. Watu wakishakubali ni dawa tosha zaidi sana. Pia hapa ni nyumbani, inabidi waje kunipokea. Nimefurahi sana tu ya. Yeah.
Ile shukrani zako zinakuwa hapi kuhusu upokeaji ambao walikupokea kwenye jiji letu la Baraka?
Yani upande wangu mimi sijui tena nikasemaje kwa sababu gani. Kama upande wangu mimi sikuwa nategemea kama itaweza kawa hivyo. Kama ilivyokuwa concert ya jana. Yani sikutegemea hivyo. Ya, lakini hivyo na watu wamejaa sana, nikasema kuwa nikajisikia hapa ni nyumbani na watu pia walimisi Olake, walimisi muziki wa Olake kama hivyo ya.
Wewe nadhani kama kwa huu mfumo ambao unakwenda nao utazidi kufanya vikali zaidi ya hapa ambako tunakusikia sisi?
Ya, lazima iwe hivyo, lazima iwe hivyo. Kwa sababu unajua kwenye hiyo concert yangu ya jana nimepesha mafans wangu surprise yangu, ngoma yangu na Beka Flavour, wengi wameenjoy sana, wamekubali ya. Mwaka huu lazima tufanye kazi kama hivyo.
Na kitu kiangalia mle Beka umemwambia aimbe Kibembe, je, pale kulikuwaje tena pale?
Kwa kuimba Kibembe unajua ni lugha nyumbani. Sasa inabidi tufanye Kibembe chende kila sehemu. Dunia nzima, Wabembe wako Marekani, wapo wapi, wako wapi Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda, kila sehemu wapo. Sasa yani lugha sasa hivi tunategemea hata Kibembe kwa kimataifa. Upande wangu mimi kwa sababu gani? Inabidi tumie Kibembe kwa sababu Wabembe ni wengi, wanapokea muziki zetu wapi. Pia nao wale wengine wa Tanzania nao pia tuzidi kuwafunza nao pia wajue Kibembe ni lugha gani, kwa sababu Beka alikuwa hajui hiyo lugha. Nilivyomfundisha lugha gani, nikamwambia Kibembe, Kibembe. Ila alikumbuka kwa sababu aliwahi kufika hapa Baraka. Kibembe akakumbuka hivyo hivyo, lakini ndio hivyo.
Na baadhi ya viongozi hapa kwetu nyumbani walikuwa washakuzuia usifanye show. Je, kitu gani ambacho kilituma wewe wakuzuia na wewe ni mtoto hapa mzaliwa hapa kwa tarafani Fizi?
Upande wangu mimi nitaweza kaongea wanasheria kwa sababu gani? Kwa kufanya show mahali popote pale, ingawa mimi mtoto hapa nyumbani, inabidi tufuate sheria kwanza zinasemaje. Tufuate sheria kwa sababu kabla ya kuandaa concert lazima watembelee viongozi, waambie kutakuja mwanamuziki fulani hapa, 1 2 3. Nao pia zile nusu zao ambazo zinahitajika ziingie kwenye uchumi wa serikali lazima zitolewe kidogo. Ya, sasa kama hawajafanya hivyo lazima wastopishe concert, lakini walimalizana na kila kitu kaenda vizuri kama hivyo.
Baadhi ya ngoma zako ambazo zinakubalika sana hivi, tukiangalia Barnaba, tunakuja kuangalia Bope ambao ulifanya na Kalubandika. Je, Kalubandika kila mtu yuko kwenye lebo yake wala mko kwenye lebo moja? Tukiangalia mlifanya amapiano kubwa sana, ile ni ngoma ambayo inakubalika kwetu nyumbani.
Mimi na Kalubandika cha kwanza hatupo kwenye lebo moja. Yaani rafiki yangu tu. Alafu pia cha utofauti unakuta sisi wote tuko tunaishi nchi jirani, inabidi tupendane. Tukikutanana tunashare mawazo, tunapiga story. Ikafikia wakati mimi kwa sababu kabla sijatoka hapa Baraka kwenda Tanzania niliimba ngoma ambayo inaitwa nani Acha Butoto. Ile ngoma nimeimba, nimemshirikisha nani Jackson. Tukafanya hiyo ngoma na nikaenda Tanzania. Hiyo ngoma imefanya kazi vizuri, imesikika sehemu zote zile. Alipofika Jackson naye pia nani Tanzania naye pia akahitaji tufanye naye ngoma, tukafanya hiyo nani na wewe ya kama hivyo, yani tunashirikishana tu, sio kusema tuko kwenye lebo moja, hapana. Yeah.
Watu wanataka kutegemea tena utarudi wala unakuja sasa nyumbani kukaa kitako.
Mimi hapa ni nyumbani, cha kwanza. Hapa ni nyumbani na Tanzania mimi nafanya, nipo kazini tuseme. Hapa ni sehemu ya kazi. Na hapa ni nyumbani na mashabiki wangu wengi sana. Mimi nakuja hapa niwasalimie, tu enjoy kama tulivyo enjoy jana. Tumefurahi, nimejisikia furaha. Ila muda ukienea tena kurudi narudi kwa sababu nafanyia muziki Tanzania.
Maana umeachana na Fizi maana yake.
Sio kuachana Fizi. Ningesema eti nimeachana Fizi singekuwepo hapa. Kwa sababu bado nipo Fizi, ndio maana nipo hapa sasa hivi. Hivi nipo Baraka mdao. Yeah.
Enjoy maisha mtu wangu.
Yeah, kama kawaida tu.
Watu wengine wanaweza kusema Olake si hule, umeweza kawapa kwanza watazamaji kapela kidogo wakusikie kama ukali wako kama bado upo na ile sauti yako ambao wanasikia kwenye vyombo wavisikie live leo.
Yeah. Zangu sia na mawazo zipo kwako, vitendo bila vikwazo ulinionesha, walinumiza misijali baby, mina koma na wewe, furaha yangu ya moyoni mie niwe nawe, naahidi kukupenda mpaka kufa, acha niwe simu uwe bando, wewe ndo furaha ya mimi maibu. Ya kama hivyo tu ya.
Mtu wangu, imekuwaje mmeegemea sana Kiswahili? Kibembe mbona kimetupiliwa mbali tena?
No, Kibembe kipo tu ya. Ya, Kibembe nimefanya nyingi. Kwanza kwenye ngoma kuna chorus ya Kibembe. Hobe mwana, yani mzuri wa shepu sura. Hobe mwana, kila napopita nyuma nachura. Ya kama hivyo.
Mbona vibembe inakuwa ni vionjo tu, si hata na verse inakuwa ni vionjo tu, kwa nini?
Ngoma ni nyingi sana, vibembe zipo kama nyingi. Ya tunafanya hivyo pole pole tu.
Kwa kumalizia hivi swali langu la mwisho na ngoja kumalizia, je, unapenda mashabiki wako sana?
Ila nawapenda sana kwa sababu ya nawapenda sana kwa sababu kama nimefikia kipandani kwa kiwango hichi ni kwa sababu ya mashabiki zangu. Wasinge nikubali nisingefika na nisingefika hapa nilipo ya. Nawapenda sana.
Ya Olake ni mtu aina gani ambao watu wasiokutambua kiundani zaidi?
Ni mtu simple tu, kawaida. Ya, yani nipo kama wewe Hamisi Magodoro. Sio nikajitia nisha kuwa mtu mkubwa, tupo sawa sawa sisi wote tu. Yani mtu simple tu ya.
Basi swali langu la mwisho, kati ya mama na mshabiki wote wanakwenda na maji, unaweza kumkawaya nani pale kwa haraka umshike?
Kati ya mama?
Na mshabiki wala wanakwenda na maji na inahitajika uokoe mmoja, unaweza kumshika nani kwa haraka haraka tu hivi? Hai hai.
Hapo kweli.
Yeah, twende.
Da. Kweli imenishinda. Kwa sababu wote ni wa maana kwangu. Unasikia?
Lakini tunahitaji umoja.
Washabiki. Washabiki, mama ndo amenifanya niwe hapa.
Ndio.
Ili mashabiki zangu wanipende mimi. Na wao pia mashabiki ndo wananifanya mimi pia niwe kiwango hichi. Yaani wote mimi nawapenda upande wangu ya. Ndio hivyo.
Asante sana. Basi unaweza kuwa na neno gani ambalo unaweza kuambia watazamaji ambao wanatutizama kama muda kama na huu? Unaweza kuwa na neno gani la kuhaga haga hivi?
Nitaweza kumwambia kuwa waendelee kutusapoti sisi vijana wa Fizi, Fizi ndo nyumbani. Watusapoti kwa sababu gani? Support yao ndio itatuma sisi tufanye kazi kubwa na tuna malengo tufanye vitu vingi sana tu. Sio kuishia hapa, hapana. Tutafanya kazi nyingi. Nahitaji waingie kwenye akaunti zangu Facebook, Instagram, Twitter, wapi waandike OLAKE Melody ili wapate kujiunga na channel zangu, tuzidi kupeperusha mziki wa nyumbani. Kwa sasa hivi ukiangalia Fizi nzima sasa hivi kwenye Boomplay, Olake ndo naongoza sasa hivi. Watu watazamaji wanaangalia ngoma zangu, na ukiangalia wakizidi wao watu wa Fizi wananiangalia, wa wapi wa wapi, wananipa zile nguvu ili na mimi nipate kidogo cha kufanya vitu vikubwa. Yani wazidi kunisupport tu ili tufike mbali ya.